Usiku wa Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022, msanii wa kwanza kabisa kusainishwa katika lebo ya Konde Music Worldwide Ibraah ameachia video ya ngoma yake mpya iitwayo Rara. Inabidi uitamke kwa msisitizo, maana ni Rara. Chorus yake unasikia akilirudia hili neno zaidi, au sio? Video yenyewe by the way, ukiangalia mwanzoni, nadhani wengi watakuwa wamekuwa na hamu pia kutaka kujua nani kaongoza hii video, kwa sababu sasa hivi unajua madirector wamekuwa wengi afu wote wakali sana. Kwa hiyo unataka kuona nani kaongoza, lakini aliyeongoza ni Msafiri Traveler kutoka kampuni ya Kwetu Studios. And jamaa ame improve sana katika video zake. Very very good video. Nimependa sana nguo alizovaa bwana Ibraah katika ngoma hii, kavaa vizuri sana. Perfect kabisa. Bwana mdogo anang'aa, style yake ya nywele vile vile alivyozitunza nywele very good. Na uvaaji wake sasa pale ambapo amevaa suti nyeupe vizuri kabisa. Unajua haya maeneo haya yanachanganya sana, Magoroto pamoja na pale Pugu pale yanachanganya sana haya maeneo haya, yanakuwa yana huo green na ule mto na nini. Sijui basically hapa sijapata kujua, nimejaribu kufikiria sana lakini sijui ni wapi hii video imefanyika katika eneo hili, lakini ni either hayo maeneo mawili. Najua yapo zaidi mengine pia ambayo pia yamewahi kutumika na wasanii wengine. So kuna hizi natural resources, sehemu nzuri sana zinazovutia sasa hivi Tanzania, ambazo madirector na wasanii wamekuwa wakienda kule na kutengeneza videos zenye muonekano mzuri sana. Na video yote hii ina muonekano huo pia kwa sababu unaona mali asili sana imetawala katika video hii. Achilia mbali maeneo ambayo ni ya mjini, na naona Zanzibar hapa katika maeneo kadhaa vile vile naiona ile barabara kuelekea Forodhani kwenda Ngome Kongwe, bahari kwa upande wa pili na yale majengo upande wa pili ambayo kama ya kizamani hivi, weupe ule, inanipa vibes za Zanzibar hapa pia, au sio? Kwa hiyo unaona hizo location mbili kubwa ndio ambazo zimetumika humu. Director mwenyewe ukiangalia namna ambavyo shots zake amekuwa akizichukua, hakai sehemu moja kwa muda mrefu. Yaani ni video ambayo amekuwa akihamisha zaidi shots kidogo, sekunde sekunde mbili tatu, kahama kahama. Huko kuna sehemu inabidi uwe makini sana kuweza kubaini sehemu gani ambazo amezitumia. Lakini kwa wale ambao ni wenyeji wa maeneo haya watakuwa wanajua ni wapi. Uchaguzi mzuri sana wa location. Na huyu video vixen mimi ndo namuona kwa mara ya kwanza, sijui kama wewe umesha kumuona katika video nyingine, lakini mimi kwa mara ya kwanza ndo naona, na naona amefiti vizuri sana katika video hii hapa. Tukiongea kuhusiana na wimbo, nimeupenda sana, moja kati ya nyimbo bora kabisa za Ibraah. Ibraah ninachomsifia siku zote katika nyimbo zake, amekuwa na uwezo mkubwa sana wa melody, na hiki ni kitu ambacho mimi nakipenda sana katika ngoma, yani uwezo wa mtu kutoa melody nzuri. Na nadhani hiki ndio kitu ambacho hata Nigerians nyimbo zao zinaenea sana kwa sababu wamekuwa na hizo melody nzuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa Ibraah vile vile amekuwa na bahati hiyo ya kuwa na very catchy melodies, na hasa ambayo ameweka humu pia, na sio mtu wa kufananisha sana aina ya utoaji wake, nyimbo zake, melody zake. Nimpongeze vile vile producer ambaye ametajwa humu, anaitwa The True Name. Ameweka touch tofauti sana. Kuna bass line inapigwa kwenye huu wimbo ambao inatawala muda wote, ambayo inapendezesha sana huu wimbo. Wajua kwamba katika nyimbo sometime bass unaweza usizingatie sana, lakini inavyopigwa kwa ustadi na yenyewe inakuwa inatawala katika ile rhythm ya ngoma. Kwa hiyo naiona hii bass line vile vile imetawala sana katika hii ngoma. Sasa wimbo wenyewe ni wa yeye kumwimbia tu msichana, amemuona, akampenda, anamsifia alivyoumbika. So ni wimbo wa mwanaume ambaye anamsifia mwanamke ambaye ni mrembo, na hivyo hakuna uandishi wa kiufundi wa kuchanganya sana na nini, iko wazi. Ameamua kuandika mashairi rahisi, lakini akaweka nguvu zaidi katika kutengeneza melody nzuri. Mpaka ninavyozungumza hapa sasa hivi, hii video ina trend namba 22 YouTube na ina views 536,000. So wakati unaisikiliza hii itakuwa ishapita muda kidogo, kwa hiyo views zitakuwa zimeongezeka hapa. Kilichotokea kule mtandaoni utakuwa umeona hizi screenshot. Kuna kitu ambacho kimetokea kuhusiana na hii video ambacho kinawashangaza watu wengi kwamba nini kilichotokea, na mimi kwa mara ya kwanza ndio nimekiona. Kwamba video ilipokuwa na sekunde, screenshot ya kwanza ambayo ni ya mapema zaidi ilikuwa na sekunde 33, halafu ina like 5, hakuna comment, ikawa inaonyesha ina views 312,000. Alafu baadaye screenshot nyingine iliyofuatia ni hii hapa ambayo ina sekunde 50. Hapa ilikuwa ina likes 25, alafu ina comments 2, lakini ina views 312,000. Then screenshot nyingine ambayo nimeipata ni hii hapa ambayo wakati huu hapa ilikuwa ina likes 764, alafu ina comments 214 ndani ya dakika 13, alafu ina views 319,000. Alafu nyingine tena screenshot ambayo hii sasa ikaenda mbele sana, na hii nimeona pia Jay Maudaku ameweka yenyewe, ilikuwa ina dakika 57, alafu ina likes 2900, comments zimekuwa nyingi hapo 723, alafu ina ndani ya dakika 57, alafu ina views 353,000. Sasa hicho kimewashangaza watu wengi, nini ambacho kimesababisha ndani ya sekunde, wakati huo hakuna hata comments, hakuna comment yoyote ndani ya sekunde 13. Ya kwanza ambayo ni ya mapema zaidi ambayo haikuwa na comment ilikuwa na views 312,000 ndani ya sekunde 33. Sasa hizo views zimetoka wapi? Wapi wameangalia hii video? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi sijawahi kuiona katika hizi dilema zote za YouTube, kushuka, kupungua, sijui imeenda, zimefanyaje, zimeganda, zimefanya nini. Hiyo yote imeshawahi kutokea, lakini hii hapa ni experience tofauti kabisa, sijawahi kuishuhudia. Kuona kwamba ndani ya sekunde 33 tayari video imekwisha angaliwa na watu 312,000. Kwa hiyo kuna theory nyingi ambazo watu wanaziongea, mimi siwezi thibitisha nini exactly kimechotokea. Miongoni mwa theory ni yale yale ambayo huwa yanazungumzwa katika dilema kama hizi, sijui wamenunua views, sijui wamefanyaje, lakini kama ambavyo nimesema sijawahi kukutana na scenario kama hii, kwa hiyo I know nothing about it. Lakini ni very strange kuona kwamba ndani ya sekunde chache tu tayari video imepata views laki na kuendelea. Na kama ambavyo unaiona iko tayari kwenye trending videos, bila shaka mpaka hii muda unaisikiliza hii video pengine itakuwa ishaongezeka huko na inaendelea kuongezeka. Na kama speed yake ndio hii hapa, maana yake ni kwamba kwa sababu ninavyozungumza ilikuwa tayari na hizo views 536,000 ndani ya masaa 4. Kwa hiyo inakimbia kwa kasi zaidi. Lakini ndio hivyo, dilema na maswali mengi yanabaki pale pale kwamba hizo views zimepatikana vipi haraka kiasi hicho, au sio? Well, I don't know. Niambie umeionaje video, tupia comment yako na niambie kitu gani kimekufurahisha kwenye video hii hapa na hii discussion yote pia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.